Nilipokuhitaji ulijiweka mbali na mimi. Miriam, nilikupenda sana. Justin, kila nilipokuwa nalala natizama juu, nilikuwa nakuona ukishuka katika kitanda changu, nilikuwa nakuona ukiniita mpenzi. Nilijitahidi kukuweka karibu na mimi, lakini ulimkimbilia yule mwanamke. Alikuwa anaonekana tu, msingeweza kufika mbali popote. Angalia leo, kumbe umeanguka katika penzi na dada yako. Huu ni wakati sahihi wa kukurudisha katika mikono yangu. Yule bwana kwa sasa, siwezi kutembea na wazee tena. Taipu yangu iko hapa mbele yangu. Mpenzi, kuna kitu nataka nikushirikishe, lakini tafadhali usinigombeze,
Umeniambia mambo mangapi Kidoti? Umeshawahi kuona mimi nikiwa na kugombeza? Mambo ya kugombeza yaliwahi kupitwa na wakati. Hicho unachotaka kunieleza wewe nieleze. Mbona unaonekana una hofu katika macho yako?
kwa sababu sikulijua jambo hili. Sikujua kama ingekuwa namna hii. Sikujua kama hichi ndo kitu ambacho kilichotokea. Mpenzi, unanitizama mimi? Unaniona mimi vizuri? Mpenzi wangu, nakupenda. Usije ukafikiri kwamba labda nilikuwa sikupendi ndo maana nikafanya hivi.
Unaongelea kitu gani Kidoti? Kama una kitu cha kuniambia hebu niambie. Wacha kunifanya mpaka moyo unataka kupaa. Sikiliza nikwambie. Huo muda unazunguka huku na kule, ungeshaniambia ni kitu gani ambacho uko nacho. Lakini ukizunguka huku na kule, mimi nitajuaje ni tatizo gani uko nalo? Nimekaa hapa na kusikiliza kama mjinga. Unataka nianguke nife? Ni kitu gani hicho uko nacho? Umepata maradhi ama ni nini? Ama unataka kuniacha? Si uniambie kwa mdomo wako.
Hapana mpenzi, nawezaje kukuacha? Umenibadilishia maisha na umenionyesha upendo ambao sijawahi kuonyeshwa na mtu yoyote. Ni kwamba hivi unavyoniona mimi, na wala sio magonjwa, lakini ni kitu ambacho sijawahi kujua kama unapenda, na katika umri wako sijui kama utafurahia. Nimeenda hospitali na nilipofika pale nilichukuliwa vipimo na iligundulika mimi ni mjamzito.
Mjamzito? Eh? Wewe ni mjamzito? Unajua mimi nimekuwa na mtoto mmoja tu katika maisha yangu, yule mwenda wazimu Mabangi. Sijawahi kuwa na mtoto mwingine. Nilitamani sana mtoto mwingine, lakini mke wangu hakuweza kunipatia, na hiyo ni kwa sababu alikuwa anaumwa. Hivyo siwezi kumlaumu kwamba wewe ni mjamzito. Oh, hivyo Mungu amesikia kilio changu.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unahitaji mtoto na hukuwahi kuniambia siku zote. Nilikuwa naogopa bure.
Kwa jinsi wewe mtoto ulivyonisinya, kwa jinsi ulivyonisinya, nisikuone kabisa. Nilishakwambia nisikuone hapa ukiwa unaleta hizo mbariga zako. Miguu utasema vidonda ambavyo vikauki. Nilikwambia sitaki kukuona hapa katika hii nyumba yangu. Ni kitu gani unataka niongee? Kwanza mimi sio mama yako. Siku ulioamua kwenda kuondoka hapa na kwenda kwa huyo mochwari ni siku niliyosema kwamba sina mtoto. Yaani mama wewe unapenda drama. Sijui ni nini shida. Mama, mimi nilichokijia hapa ni kuja kufuata nguo zangu. Najua ya kwamba utanipigia kelele, haumpendi Mangi. Lakini mimi nimeshaanguka katika penzi na siwezi kumwacha Mangi. Nampenda Mangi. Na siwezi kumwacha tu yani kwa sababu eti unataka mimi niweze kumwacha. Hapana. Mama, Mangi ni mwanaume sahihi katika maisha yangu. Kama huyo Mangi ni mwanaume sahihi katika maisha yako, kama ni mwanaume sahihi, aende akakununulie nguo. Huku nyumbani kwangu hukuacha kitu. Ulipoamua kuondoka na matendegu yako, miguu kama ya kondoo, ulipoamua kuinyanyua hapa nyumbani, ni siku ambayo ulikufa katika maisha yangu. Niko razi niteseke, lakini watu wajue kwamba mimi ni mgumba. Sikujaliwa kupata mtoto. Mtoto asiyesikia sio damu yangu.
Unanitamkia maneno mabaya namna hiyo? Mimi ni binti yako, tena binti yako wa pekee. Unawezaje kunifanyia kama mpita njia?
Unajua mama, sasa hivi ndo unakuja kuona watu walivyokuwa wanasema kwamba una roho mbaya. Mama, mimi kumpenda Mangi kosa langu liko wapi? Ulimpenda baba, ukakubali kuishi na baba na mpaka umauti ulipomkuta. Na mimi nampenda Mangi. Mama, kama ulishawahi kupenda utaelewa kitu ambacho ninachokimaanisha. Nimefanya nini sasa jamani? Mbona unanipiga tu bila sababu?
Letea upumbavu hapa. Unaelewa nini kuhusu kupenda wewe? Unaelewa nini kuhusu kupenda? Uliwahi kumwona nani anapenda? Unaenda kubeba wanaume wa upumbavu upumbavu, alafu unakuja hapa unakuja kuniongelea upumbavu. Nisikuone hapa. Nimeshakwambia nisikuone hapa. Hasira niliyokuwa nayo naweza nikapelekwa magereza sasa hivi. Hivi wewe kauka sanamu, huna mtu wa kukuhudumia nyumbani kwako? Ni mpaka uje umsumbue mume wangu upate mtu wa kukuletea chakula, si ndivyo? Umeamua kuugua ili uweze kuletewa chakula eh?
Yaani nashangaa bosi kukutuma wewe uweze kuja hapa. Yaani bosi kabisa, yani anakosa mtu mwingine wa kuweza kumtuma na kutuma wewe. Wewe si unaweza hata kunimalizia. Nani ambaye anakuamini wewe? Wewe ni mtu wa namna gani? Ni mwanamke hujawahi kuwa na huruma. Yaani mtu pekee unaweza kumwonea huruma ni yule mhalifu mwanao. Mtoto mlevi ndo pekee unaweza kumwonea huruma. Lakini huwezi kugundua kama mwingine anaumwa. Kwanza wewe mwenyewe sijawahi kukuona unaumwa. Utaonaje machungu yao?
Kwa taarifa yako nikwambie kabisa, naelewa mchezo wako, naelewa kwamba unachokitaka ni kitu gani. Usije ukaniletea ujinga kabisa. Unakuja kuchezea pesa za mume wangu, yaani unaumwa. Frank alikuwa ni baba yako mzazi, hujioni hata kwamba hujionei aibu. We ni mtu mzima bado mpaka sasa hivi unakaa majumbani kwa watu na kutegemea waume wa watu ambao wanatoka jasho. Nenda nyumbani kwako, familia yako ikutunze.
Sasa umekuja kumpasha mgonjwa. Haya, umeshaleta chakula. Na naomba Mungu kisiwe kimezidi chumvi. Kwa sababu wewe kupika hujui. Hizo pesa ninazotafuna ni za mume wako, ambaye mimi ni sawasawa na kaka yangu, au niseme mdogo wangu. Sasa wewe kinachokuumiza ni kitu gani? Mimi sasa nilikuwa nawatumikia nyinyi, na sasa ni muda wa kunitumikia mimi. Chakula si umeleta? Najua hapo umelazimishwa na mume wako. Naweza kutoka sasa. Mgonjwa niweze kutafuna hivyo vikuku ulivyoleta.
Nilijua tu hakuna mgonjwa hapa, na kichwa chako kama stafeli bovu. Ulikuwa unaonekana una njaa wewe. Mwangalie muharamia mkubwa wewe. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri nitaleta tena chakula, sio mimi sia. Utakaa hapa hospitali utasugua iko kitanda mpaka matako yatoke vipele.
Yaani kwa jinsi ninavyodaeka, huyo Frank atakimbia na kwambia na atanikuta hapa kama nakufa. Niliwatumikia. Shida yako ni nini? Wewe ondoka bwana. Mimi sio mume wako. Mume wako ni Frank. Hizo kelele unaweza kwenda kumpigia yeye.
Yaani haka kababa hakana aibu kabisa, kaangalie. Na ndio maana umekaa kama mhalifu, mwizi mkubwa.
Mohana ndo amekuambia kwamba amepata mchumba? Ni jambo jema, nafurahia kusikia hivyo, ila inanishangaza kwa sababu wanaume wengi walikuwa wanamwogopa Mohana kutokana na maneno yake na vile ambavyo anavyozungumza. Na pia Mohana alikuwa ni mwanamke ambaye yuko tayari kupigana na kupambana muda na wakati wowote. Sasa sielewi kama huyu kijana ataweza kuvumilia.
Mume wangu, unachotakiwa kujua ni kwamba watu huwa wanabadilika, maisha yanabadilika. Yawezekana alikuwa anafanya viroja hivyo kwa sababu alikuwa hapati mapenzi ya kutosha. Na kama ulivyonieleza, baba yako wakati wote alikuwa anakunywa pombe na hana muda wa kuzungumza na nyinyi. Mama yako alikuwa bize katika kutafuta chakula, hakuwahi kupatiwa mapenzi, na ndio maana Mohana yuko hivyo alivyo. Hata wewe kama sikukurudisha katika kundi, nadhani ungekuwa kama Mohana.
Hapana mke wangu, mimi nisingeweza kuwa kama Mohana. Nakubali nimepitia vitu vingi vigumu, na wakati mwingine nilikuwa najiona kabisa kama nakwenda kupoteza maisha, lakini Mungu alinipigania. Lakini Mohana alikuwa na roho ya paka.
Mwana unayemuona wewe anaweza kumgombeza mtu mpaka mtu mwenyewe amani kamwondoka. Ninachojiuliza ni kwamba huyo mwanaume ataweza kuvumilia? Hicho ndo kitu pekee inabidi tumuombee, kwa sababu najua dada yangu mdomo wake namna ulivyo.
Nakuelewa mume wangu, lakini ondoa shaka katika hilo. Mimi nazungumza na Moana, nitamwelekeza na atakuwa mtu bora tu. Atabadilisha kila hatua ya maisha yake kama alivyobadilika kwa sasa. Nestori, naelewa mlipopita sio sehemu ambayo ni rahisi. Naelewa mapito ambayo Moana amepitia ni magumu, lakini mimi niko hapa, nitamuonyesha njia.
Nashukuru sana mke wangu, umekuwa ukinikomboa katika mambo mengi, na kama sio wewe sijui kama ningeweza kusimama peke yangu. Nakushukuru sana, ubarikiwe wa ubavu wangu. Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka na kukulinda kila wakati.
Mpenzi wangu, nisikuchoshe kila siku bwana, kuja kunipitia kazini. Najua unakuwa umemisi mke wako, lakini pia isiwe sababu ya wewe kutoka huko ulikotoka umechoka, umetibu wagonjwa umechoka, na kuja kunifuata. Gari yangu itapona, lakini kwa sasa hivi naweza kupanda tu usafiri wa kawaida na nikaja nyumbani. Bolti zipo za kutosha mume wangu.
Sasa nitakuwa nakimbilia nini nyumbani? Sioni kitu ambacho nitakuwa nakikimbilia nyumbani wakati nimemwacha mke wangu nyuma. Mimi nakupenda tena kwa dhati kabisa mke wangu. Nikifika nyumbani nikiwa peke yangu nasikia jinsi ambavyo nilivyokuwa na huzuni, na ndio maana nakusubiri utoke kazini ili tuweze kuja sote. Kwani upande Bolt wakati mume wako ni zaidi ya Bolt? Niko hapa na nina uwezo wa kusubiri.
Sawa bebi wangu, kama unasema hamna shida, mimi sina shida, nilikuwa nakuonea tu huruma kwa sababu unakuwa umechoka, na mimi siko tayari eti kukuona umechoka alafu unalala eti kwenye gari ukiwa unanisubiri. Kwa nini kutese mume wangu wakati unaweza kwenda nyumbani ukanisubiri, nikaja nikakufanyia massage, nawe ukanifanyia massage, tukaendelea na mambo mengine.
Tena bora umeongea. Kiukweli hapa mgongoni hali yangu sio shwari, itabidi uweze kunifanyia masaji. Nimekumbuka sana masaji. Nataka masaji, bora umekumbuka. Na hii barabara leo ina foleni, sijapata kuona. Sijui ni kitu gani hichi kinachosababisha foleni namna hii. Si hata wapanguke jamani, mimi niweze kufika nyumbani haraka nikafanyiwe masaji. Acha kunicheka bwana. Unaona niko katika mwendo, nitaangusha gari.
Basi nimenyamaza. Wewe ni nani baba? Mbona unagonga mlango wangu namna hiyo?
Mama, mimi hunifahamu, lakini mtoto wako Brown ananifahamu vizuri kabisa. Mimi ni mchumba wa sasa wa Nana. Nimejaribu kuongea na mtoto wako kwa muda mrefu sana, nikimuomba aweze kumpatia Nana talaka. Na Nana amekuja, amezungumza na wewe mwenyewe na amezungumza na mtoto wako, lakini hakuna chochote ambacho amempatia. Kwa hiyo ndo maana niko hapa kuongea naye kama mwanaume.
Hivi baba, unagonga mlango wangu hivyo unavyogonga ni kwa sababu ya huyu mwanamke asiyekuwa na akili, huyo Nana? Ni hayo makombo uliyookota ndio unakuja hapa kugonga mlango. Talaka unataka? Kama ni talaka mtapatiwa tena, hata kama ni nyinyi nyote wawili. Mimi nitaongea na Brown kwa sababu huyo mwanamke sitaki kumwona katika maisha yangu, wala sitaki kabisa kumwona hapa nyumbani. Nadhani unanielewa. Lakini baba, sitaki uje hapa na kugonga mlango wangu bila sababu za msingi.
Mama, nimekuja hapa kwa amani. Sijaja hapa ili uweze kunitusi. Sijaja hapa kama mtu ambaye nimekuja kuongea tu kikawaida. Nadhani kitakachofuata ni mwanasheria, kwa sababu tumewaambia kwa uvumilivu, hamtaki kuelewa. Nana alikaa na Brown kwa muda gani? Unajua kwa miaka ambayo Nana amekaa na Brown, Tunaweza kutumia mwanasheria na akachukua nusu ya nyumba yake.
Unawenda wazimu wewe katika kichwa chako. Mkachukua nusu ya nyumba yake ipi? Brown alikuwa na kitu gani? Brown hana kitu chochote zaidi ya kile kichwa anachomiliki basi. Umenisikia we baba? Usije ukakaa huko eti mmekaa mnadanganyana mje mchukue nyumba yangu. Hii nyumba ni ya kwangu mimi na mume wangu. Brown yuko hapa kama mtoto. Sasa ni nyumba gani mnataka mchukue? Unawenda wazimu wewe. Labda niwe nimekufa, nimechanganyikiwa ndio muweze kuchukua nyumba yangu. Eti mnakuja kuchukua wewe. We baba wewe. Usitake nivue nguo hapa.
Sasa mama, hayo unayoongea mimi sielewi. Utakuja kujielezea mahakamani. Na kusii, kama unataka jambo hili liweze kwenda vizuri, liweze kuisha kwa amani, mshauri mwanao. Mwambie mwanao kabisa alete talaka ya Ana. Hakuna kitu chochote tunachokihitaji, ni talaka tu. Na akishindwa kuitoa hiyo talaka, sheria itachukua mkondo wake.
Mama, mbona mnapiga kelele namna hiyo? Yaani mama, huko nje nimetoka nasikia kelele tu wewe na baba. Kwani mama, kuna kitu gani kinachoendelea? Bado tu unagombana na baba? Mama, tulikubaliana kuweza kukaa mbali na baba. Umwache mpaka kile kilichoko katika kichwa chake kiweze kutoka. Kwa sababu mama, mimi sipendi mnavyogombana hivi kila wakati. Mnakuwa mnanipa wasiwasi. Nisikilize Fahimu, tena nisikilize kwa makini mwanangu. Huyu baba yako anataka kunipanda kichwani. Inavyoonekana baba yako tayari ana mwanamke mwingine, na huyo mwanamke anataka kumleta hapa. Ndio maana anajifanyisha makusudi, anajifanyisha vitu vya viroja. Babako huyu hicho kichwa chake kina mambo gani nisiyoyajua? Mambo gani katika ulimwengu huu bwana? Nakwambia tena, baba yako hanijui vizuri. Sitaondoka katika hii nyumba, na kama nafikiri kwamba ataweza kutukimbia, hakuna mahali atakwenda. Kwani mama, kuna kitu gani kinaendelea dhidi yako wewe na baba? Kuna shida gani ambayo mimi sijui? Kwa sababu kila wakati ninapojaribu kukuuliza maswali, wewe husema hujui, lakini mimi nikitoka kidogo na kurejea na wakuta mkiwa mnagombana. Mama, unajua ugomvi sio kitu kizuri, na hampaswi nyinyi kugombana. Nyinyi mwahitajika kuwa mfano kwangu, na nyinyi ni wazazi wangu, nawapenda tena kwa dhati kabisa. Mama, niambie nini shida? Mimi mwanangu sina shida. Shida aliyoko nayo huyo babako mwenye kichwa utasema mabasi ya mkoani, miguu utasema tairi za kenchi. Anataka kuniletea ujinga mimi? Yaani anataka kujifanya siku zote hizo amekaa na mimi eti sasa hivi hana chochote ambacho anataka kuhusiana na mimi. Babako mwenda wazimu eh? Kumbe hajajua watu ni vichaa. Sasa nakwambia kwa taarifa yako mwanangu, vita ndo imeanza. Hapa ndo naenda kukaza mabuti. Mama, mimi sipendi mkigombana jamani. Niongee lugha gani mamangu uelewe? We muache tu, kwani unagombana naye kwa sababu gani? Si umuache kichwa chake kikakaa vizuri, atakuja na kutueleza ana shida gani. Fahimu, we mtoto sana, hakuna unachokielewa mwanangu. We kaa pumzika. Niachie mimi huo usukani. Sijakwambia uingilie kitu chochote. Hapana, vita baba yangu, babako na mimi ni mimi na babako. Mwanangu, wewe kaa pembeni. Niachie. Kitamramba. Mpenzi wangu, bora hata umekuja. Yaani unajua nilikuwa najisikia vibaya mpenzi. Unajua ni nini Mionzi? Nilijua tu ile kazi itakuwa ni kizungumkuti dadangu akisharejea pale kazini. Nilijitahidi kufanya naye kazi na nimejitahidi kuweza kujituma vile inavyotakiwa, lakini dadangu ni nani? Anapenda chokochoko. Eti sijui mama kamwadisia tulivyoenda nyumbani, kaja anaanza kunikoromea. Nani amempa hayo mamlaka kuweza kunikoromea?
Lakini huyo dada yako si anaweza kukaa mbali na wewe? Kwani lazima kufuatilia katika mambo yako? Hata wewe mpenzi wangu, fanya kazi zako pale unapotakiwa kufanya. Unajua kwamba hiyo kazi sisi tunaitegemea sana, na mama yako pia akutegemea. Usimwamini dada yako yule, kama aliweza kuacha muda wote huo.
Sasa hivi atawapeleka wapi? Atawapeleka wapi nyinyi? Mimi na wewe tunachojua ni kwamba tunapendana. Mbona sikuelewi mpenzi? Kazi gani unayozungumzia? Mimi nimeshaandika barua ya kuacha kazi. Umeacha kazi? Unawezaje kuacha kazi jamani? Unaachaje kazi katika ulimwengu kama huu? Nani atakaye kutunza? Wewe mwenyewe unataka mafuta, unataka viatu vizuri, unataka nguo nzuri, unataka ule chakula kizuri. Nani atakutunza? Mimi Mionse ndo wanitegemea. Unajua Mionse, sikuelewi. Sikuelewi kabisa unamaanisha nini? Mbona hivyo? Kwamba wewe huwezi kunitunza kati wewe ni mwanaume wangu? Ulikuwa unategemea kazi yangu, kwani wewe kazi yangu mimi inakuhusu nini? Wewe ni mwanaume katika nyumba. Unategemeaje kazi yangu? Unawenda wazimu kichwani mwako Mionse. Wewe unanipenda kweli mimi? Au ulikuwa unanipenda kwa sababu nilikuwa na kazi? Nataka wigi mazuri, nataka chakula kizuri, nataka nipendeze. Nani kama sio wewe unaweza kunitunza? Mimi sijakataa kwamba nakupenda, lakini mie kukuhudumia vitu vyote hivyo tunajua wewe Linda unapenda mambo mazuri, na mimi Mionse, tia maji tia maji. Kuna wakati biashara haziendi vizuri mpenzi wangu, lakini wewe ukiwa na pesa yako ni rahisi kuweza kujisupport, niseme hivyo. Kwani lipi baya nimeongea mpenzi wangu? Basi tutaangalia vile itakavyokuwa.